Al Layla TV,
Elimu ya uhakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Ima ndugu yangu Muislam unayenitazama katika runinga yetu ya Layla TV, siku ya leo tumekujia na mada bora, mada nzuri yenye kuvutia, ni mada kuhusiana na kifo. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalal ndani ya kitabu cha Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatumia herufi mbili na binadamu pia anatumia herufi mbili. Mwenyezi Mungu anatumia kaf na nun na binadamu wanatumia sin na jim. Ma maana kaf wa ma maana nun wa ma maana sin wa ma maana jim? Kaf kun wa nun fayakun wa sin sual wal jim jawab. Ima ndugu yangu, swali la kwanza tunajiuliza, kwa nini mwanadamu anakufa na kwa nini mwanadamu anaishi na kwa nini mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kuweza kuchukua uhai wake? Tega masikio mawili upate kuweza kusikia. Mwanadamu anakufa kwa ushahidi wa Qur'an, kullu nafsin dhaikatul mauti, kila anayepumua atakufa. Ardhi inakufa, minyama inakufa, watu wanakufa, kila kitu kitakufa, na sisi pia tutakufa. Kumbe ndugu yangu Muislamu, aya hii inatubainishia, inatuonesha kwa kwamba kila mwanadamu atakufa. Kwa nini sasa tunakufa? Wa innama tuwafauna ujurakum yaumul qiyama, Mwenyezi Mungu anatuua kwa sababu atulipe ujira hiyo siku ya yaumul qiyama. Ikiwa utamsaidiza mtu saizi utaona thawabu, ikiwa utafunga saizi utaona thawabu, ikiwa utasali saizi utaona thawabu, lakini thawabu utaziona hiyo siku ya Kiyama baada ya kufufuliwa. Afala ya'lam idha bu'thira ma fil qubur. Allah anatuuliza, je, hamjui kwa kwamba waliokufa ipo siku Allah atawafufua na atawahesabia na atawabashiria kuingia peponi ima kuingia motoni. Tunakufa sababu tulipo ujira. Na kwa nini tumeumbwa tuishi hapa duniani? Tumeumbwa kuishi hapa duniani sababu ya kitu kimoja tu, ndugu yangu, nisikilize kwa makini. Sababu ya kitu kimoja, Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu kaumba majini na watu, lengo likubwa wote waweze kufanya ibada. Majini wamekuja kwa ajili ya ibada, binadamu wamekuja kwa ajili ya ibada, na ndio maana pepo na moto ni vitu viwili. Kwa nini? Kwa sababu watakaoingia peponi na motoni ni majini na watu. Ima majini waingie peponi, ima majini waende motoni, ima binadamu waingie peponi, ima binadamu waingie motoni. Hilo ndiyo lengo la kuishi katika dunia. Kiti kimeletwa duniani kwa ajili ya kukaa, na wewe umeletwa duniani kwa ajili ya ibada. Ukiacha ibada, umesahau malengo yako. Allah tubariki. Katika wiki inayokuja tutazungumzia kuhusiana na nukta hii. Kwa nini mwanadamu akifa macho yake anatizama juu, na kwa nini mwanadamu akifa anamtoa mavazi, na kwa nini mwanadamu akiwa ni mwenye kufa sehemu tatu hamtii maji. Tukutane wiki ijayo, na usisahau kusubscribe na kulike katika TV yetu ya Layla TV. Wabillahi taufiq.
Al Layla TV,
Elimu ya uhakika.